Sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hii ni kwamba kuna watu tunawakumbuka wenyewe wamethibitisha, yeye wakati ana umri pengine miaka 60 tayari kishaoa wanawake 60. Hapo watu wa Islamu anasema mimi katika umri wangu nishaoa wanawake 60, kama kwamba kila mwaka anaoa mke mmoja na kuacha. Kuna wanaume wengine hodari kuacha, anaoa anaacha, anaoa anaacha. Sasa mpaka ikapigwa hesabu, kasema mimi mpaka umri huu hapa nishaoa wanawake 60. Apige hesabu, nafikiri kila mwaka anaoa mke mmoja. Ni kwamba yeye hadumu na wanawake, anaweza kaoa akaoa akaoa akawa nao wanne, ikafika wakati akawaacha, akamwacha huyu, kisha akamwacha huyu, mara kamaoa mwingine. Yaani kila mahala utakuta yeye kaweka nasaba yake. Kwa hiyo hawa watakuwa wao wamemshinda hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika idadi aliyooa sallallahu alaihi wasallam. Na pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna wengine kawaoa hakuwahi hata kuwaingilia, na kwa wengine kawaacha hakudumu nao. Hawa tunaozungumzia hapa ni wale ambao walikuwa nao tu mpaka akafariki wakamkalia eda sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa tunakwenda katika idadi wanawake kwetu sisi wa huru tunaruhusiwa mpaka wanawake wangapi? Katika hadithi ya Qais bin Harith al-Asadi ambayo ni nambari ya 3172, lakini kwa vitabu vingine 2699. Hadithi ya Qais bin al-Harith al-Asadi radhiyallahu anhu. Huyu si maarufu sana kwa sababu hana hadithi nyingi, hana hadithi nyingi, ndio maana akawa hatumjui, lakini ni katika masahaba na masahaba wote ni udul. Hata ikiwa sahaba hana hadithi nyingi, basi hadithi yake hiyo moja inakubaliwa, madhali tumeipokea ikafika kwetu kwa upokezi sahihi. Tofauti na mtu akiwa chini ya sahaba akiwa na hadithi moja peke yake, inaangaliwa sa hadithi yake moja hiyo aliyopokea akapokea nani, akapokea watu wangapi. Sasa yatakuwa maneno marefu na mapana mpaka ikubaliwe hadithi yake, eh? Ndio kama nakumbuka tuliosoma sisi katika Nukhbatul Fikr, kama ni mtu mmoja peke yake mpaka atokee mtu amhakikishie huyu mtu alikuwa ni thika mwadilifu, au wapatikane au wapokee watu wawili kwake. Lakini kama akapokea mtu mmoja tu na hakuna maelezo mazuri kwa wale wenye ujuzi wa jarh wa taadil, hadithi yake itakubaliwa. Lakini Qais ibn al-Harithi yeye ni sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam al-Asadi, anasema aslamtu wa indi thamani niswati, ni muslimu wakati ni muslimu, na wakati huo mimi nina wake nane. Alishaoa katika jahilia wanawake nane. Nasema aslamtu wa indi thamani niswatin, na wanawake nane. Haya, faataitu nabiya sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuslimu sasa nikaja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhakartu dhalika lahu, nikamtajia kwamba mimi bwana nishaslimu, lakini mimi na wake katika jahilia mmeoa wanawake mpaka wafika mfano kama hawa wengine itakuwa mmepewa talaka katika wale wanne, si ndio? Sasa akitokea mmoja kwa mfano hapa akiachwa kabla yule mwingine, yani akaachwa na bado mwingine hajamaliza, au wote wale waliobaki nne hawajamaliza eda, hiyo itabidi warejee, si eda ijesha. Au kama kafa na hali ya kuwa wale wengine bado eda zao ijesha. Ukisema talaki itabidi kuwa na eda. Sasa itakuwaje? Akita basi kwa hiyo huyu nimemwacha, nachukua mmoja mwingine namrejea. Si nasema ni faski, ndoa imevunjika. Naona bwana. Lakini sasa wengine wasema kama kawaoa ana huyo ndo hayo ndo madhhabu Hanifa, kama aliwaoa wote kwa pamoja na akatua kaslimu, basi itabidi avunje awaache wote, yani aivunje ndoa yote, aanze upya kuoa, amuoe mtakaye, amuoe mtakaye. Hayo ni katika madhhabu Hanifa. Mfano huu vile vile umechukuliwa mpaka leo, unaweza ukatumika kwa mtu ambaye si Muislamu, ni mtu ambaye pengine katika mila zao anaweza kuoa wanawake hata 10, anaweza kuoa wanawake 15, kisha akasilimu, anaambiwa hivyo hivyo, bwana, madhali Muislamu, katika hawa wake zako uliowaoa kwa mila yenu, chagua ambao unaona hawa watakufaa, Wengine waliobaki ndoa zao zitakuwa zimevunjika. Kwa hiyo sheria hii haikukaa katika jahilia mpaka leo, kwa mtu ambaye kwamba alikuwa katika mila nyingine. Nafikiri kuna makabila mengine anaweza kuwa mtu mume na karibu wanawake 20 wote wake zake, kwa sababu hapakuwekwa sheria kule katika uadilifu na la nini. Yeye anaweza akachukua wanawake, huyu mke wangu, huyu mke wangu. Sasa kwa hiyo akisilimu anaambiwa bwana, hao wake zako ulionao ni wake zako, ni wake zako katika jahilia, katika Uislamu ima twende kwa madhhabu Hanifa wa wote au uvunje ndoa zao waanze kuoa mmoja mmoja, au katika madhhabu ya Imam Shafi na Maliki na Ahmad rahmatullah alayhi, basi chagua hawa ndio watakuwa wangu, hawa wengine ndoa zao zitakuwa zimeujika. Ndio akasema pale Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikhtar minhunna arbaa. Hii inaonyesha kwamba ukiweza katika Uislamu haupigwi vita. Kwa sisi Waislamu hatupigi vita ukiweza, bali tuna ukubali, kwa sababu ukiweza umeanza tokea muda mrefu, tokea huko nyuma kina Nabii Suleiman walikuwa na wanawake wangapi? Anaambiwa Nabii Allah Daud alikuwa na wanawake 100. Sasa leo sisi kuambiwa tumefanyiwa takhfifu mpaka tuweze kuwa na wanawake wane, si vibaya, lakini tu tuweze kuchunga ule uadili, ile sharti kubwa katika ukeweza ni uadilifu. Sharti kubwa ni uadilifu. Ikiwa huwezi kufanya uadilifu, basi wewe huwezi kuoa. Unaona, huko unapendelea, huko unapeleka kizuri, huko unapeleka kitoweo kizuri, kule unapeleka maharage tu, au awe huwezi kuoa wake wawili bwana, au huku mara unaonekana mara huonekani. Na leo tunaona khiana nyingi zinafanywa na baadhi ya wanaume siku hizi wanaojisifu kwamba mimi mke mmoja hamnitoshi mpaka wawili watatu, kumbe wala hana uadilifu wote. Mara naaga mimi na safari bwana kwenda Mbeya, hendi Mbeya wala Tukuyu, kumbe yuko mtaa mwingine kaenda Ilala, anakaa siku tatu, kisha anarudi na begi lake, eti ndio anatoka safari. Hii haramu, hakika haramu bwana, huyo kashindwa katika. Lakini hapa tunachozungumzia ni uadilifu tu. Haya, twende katika hadithi nambari ya 3173. Wa an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala yankihu al-abdu imra'atayn. Hii ndio tulizungumza kwamba watumwa wao ni tofauti na waungwana. Waungwana wanaruhusiwa kuoa wake mpaka wane, lakini watumwa hawezi kuoa isipokuwa wawili tu. Yankihu al-abdu imra'atayn, anaruhusiwa mtumwa kuwa na wake wawili tu. Wayutaliqu tatliqatayn, na akiacha vile vile talaka zake mbili tu. Akimwacha talaka ya kwanza, talaka ya pili, basi haruhusiwi kumrejea mpaka walio na mwingine, tofauti na waungwana. Watataddu al-amatu haidhataini, na akiwa ni mjakazi anakaa hedhi tatu, hedhi mbili sawa. Akiwa ni mjakazi anakaa hedhi mbili, ikiwa kaachwa hedhi ya kwanza na hedhi ya pili, tofauti na muungwana ambaye anakaa thalathat quru, tahara tatu au hedhi tatu, kwa mujibu wa ikhtilafu za wanazuoni. Tayib, rawahu Daraqutni. Nakwenda sawa eh? Kisha tuendelee na hadithi nambari 3174 an Qatada an Anas bin Malik radhiallahu anhu. Qatada ni katika matabi wakubwa, kapokea kutoka kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu, anasema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam kana yatufu ala nisaihi fi lailati alwahidati,